Kazi, Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Matukio ya kubakwa na kulawitiwa kwa watoto nchini yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, na watuhumiwa hao walio wengi huachiwa au humalizana na wazazi wa waathirika kifamilia. Je, ni lini serikali au serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kuwa kesi kama hizo hazimalizwi kifamilia? Waziri wa Sheria na Katiba anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli matukio ya kubakwa na kulawitiwa watoto yamekuwa yakitokea na kuripotiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Pia ni kweli kuwa baadhi ya kesi za aina hiyo zimekuwa zikimalizwa kifamilia kwa maridhiano kati ya mtuhumiwa na wazazi wa mtoto mwathirika, hivyo kuwapa shida sana wapelelezi wa kesi hizo kupata ushahidi. A. Tatizo la kuficha ushahidi na kuzimaliza kesi hizo kifamilia haliwezi kumalizwa na vyombo vya dola vinavyofanya uchunguzi peke yake bila ushirikiano na wananchi wanaoishi na watuhumiwa. Hivyo serikali imekuwa ikitoa elimu kwa umma kwa kuficha ushahidi na kuyamaliza matukio hayo ati kifamilia ni si kosa la jinai peke yake, bali vile vile utaratibu huo unachochea vitendo hivyo kuendelea katika jamii. Aidha, ili kuweka mazingira rafiki kwa waathirika na wananchi wenye taarifa au ushahidi wa aina hiyo, serikali imeanzisha madawati ya jinsia katika vituo mbalimbali vya polisi yanayopokea taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi na kuliwezesha jeshi la polisi kuendesha upelelezi kwa ufanisi. Pindi tukio la kubaka au kulawiti linaporipotiwa, upelelezi hufanyika na mtuhumiwa hufunguliwa mashtaka mara moja. Kwa utaratibu huu, serikali inahakikisha kuwa matukio haya hayamalizwi nje ya utaratibu wa haki jinai. B. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu tumetunga sheria zenye adhabu kali kwa watuhumiwa wa makosa hayo wanapopatikana na hatia. Sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 imeweka adhabu ya kifungo cha maisha kwa mtu yeyote anayekutwa na hatia ya kumbaka msichana, hicho ni kifungu cha 136 kifungu kidogo cha kwanza, au miaka 14 kwa anayekutwa na hatia ya kujaribu kumbaka msichana, kifungu cha 136 kifungu kidogo cha pili. Pia sheria imeweka adhabu ya kifungo cha miaka 14 kwa kosa la kulawiti, kifungu cha 154. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha kuwa sheria hizi zinasimamiwa ipasavyo na kuendelea kuimarisha upelelezi na uendeshaji wa mashauri ya ubakaji na ulawiti ili kuwezesha mahakama kutoa adhabu stahiki pindi mtuhumiwa anapopatikana na hatia. Na mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, waathirika wa vitendo hivi viovu hupata msongo wa mawazo na kujisikia vibaya mbele ya wenzao, hali ambayo ina athari mbaya kwenye masomo yao na makuzi ya watoto hao. Serikali imeanza utekelezaji wa mwongozo wa mwaka 2015 wa kuzuia ukatili dhidi ya watoto, mwongozo ambao unataka walimu washauri wateuliwe kila shule ya msingi na sekondari na kupatiwa mafunzo ya ushauri nasaha.
Mheshimiwa Malembeka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. La kwanza, kwa kuwa adhabu mojawapo aliyoitaja ni kifungo cha maisha kwa wale ambao watapatikana na hatia, na huko gerezani tayari wameshakuwa na tabia kama hiyo, haoni kwamba kwa kuwaweka gerezani maisha wataendelea kufanya shughuli hiyo? Kwa nini adhabu isiongezwe na waweze kuhasiwa ili wasirudie tena kitendo hiko? La pili, katika kipindi, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba vitendo vya ubakaji vinajirudia mara kwa mara, je, anaweza kunipa taarifa kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita ni kesi ngapi zimepelekwa mahakamani na ngapi zimetolewa hukumu? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Malembeka kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge yeye anaona Adhabu ya gereza haitoshi, hata kwenda jela maisha haitoshi, ila anataka vile vile wahasiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, siwezi kuwa najibu mimi hapa kwa sababu hili ndio bunge linalotunga sheria za nchi. Mimi ningeomba tu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge aje na hilo wazo liletwe mbele ya bunge hapa. Ni nyie mtakaopitisha wanaume wahasiwe wanaokutwa na hilo tatizo au la, lakini sio serikali kuja na shauri hilo. Lakini pili, anataka kujua statistics, kujua ukubwa wa tatizo hili. Naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tatizo la kubaka na kulawiti nchi hii sasa hivi limefikia mahali pabaya, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, ukichukua takwimu za miaka mitatu minne iliyopita, tuna matukio 19 kila siku ya Mungu ya kubaka na kulawiti. Na hayo matukio 19 kila siku ya Mungu ni yale ambayo yanaripotiwa. Sasa si ajabu yakawa mara tatu ya hapo yale ambayo yanapita bila kuripotiwa na kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo hili tatizo kubwa, waheshimiwa wabunge, lazima tushirikiane. Kati ya mwezi Januari mpaka mwezi Machi mwaka huu tu, nimepata taarifa hapa kwamba tuna mashauri 2031, miezi mitatu tu mwaka huu 2031, na mpaka sasa naipongeza mahakama kwamba pamoja na uchache wao wameweza kuzikamilisha kesi 111, watuhumiwa 96 wamefungwa, watuhumiwa 18 wameachiwa huru kwa kukosa ushahidi, lakini kesi bado 1920 kwa miezi mitatu bado hazijakamilika. Hiyo ndio changamoto tulionayo ambayo naona waheshimiwa wabunge wote ni kazi yetu kuweza kuitatua.